Bado upinzani umeendelea kushika hatama mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiweza kuwa na imani, akiwemo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche akiwa sambamba na Godbless Lema, wakiamini kwamba Chama cha Mapinduzi CCM pamoja pia na ACT Wazalendo hao ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo hakuna upinzani unaoendelea hapo, yani zaidi tu wakiamini kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina yani pale yeye amekatwa kwenye harakati na mchakato wa ubunge pale Kisesa ili mradi aweze kwenda ndani ya chama cha ACT Wazalendo na kuwazubaisha. Hayo ni maneno na tuhuma ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo zikiwa zinaongozwa na Godbless Lema pamoja pia na makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni John Heche, wakiamini kabisa Mheshimiwa Luhaga Mpina sio kiongozi anayestahili na wala pia hakustahili kuweza kuhama ndani ya CCM na kwenda kwenye chama cha ACT Wazalendo. Hapo ndo kwenye msala na hapo ndo kwenye changamoto. Bado lawama zimekuwa ni nyingi sana, licha ya kwamba kwa baadhi ya wananchi wameshaanza kuamini kwamba kura yao itaenda kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina, na kuna wengine wanaamini kwamba kura yao itaenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kila moja yuko na upande wake. Lakini kuhusiana pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao wameshaweka upinzani chini, wanachokitaka ni no reform no election, na huku wakiendelea kupiga nyundo na kuamini kwamba hapa kwenye chama cha ACT Wazalendo na CCM wameweza kutia mkasi, hakuna upinzani unaoendelea, yani wote wanajuana, yani hapo ni kama dabi tu inayofanyika Simba na Yanga kwamba wanajuana. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikaitingisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku imani yao ikiwa ni kwamba hakuna uchaguzi utakaoweza kufanyika ndani ya mwaka huu 2025, bado msimamo ukiwa uko pale pale wa no reform no election. Mimi nisitie chumvi wala kuzungumza mengi sana, ila tu ningependa kukupa nafasi ya kuweza kutoa ushauri na maoni, yani tukutane kwenye upande wa comment, ila usisahau kusubscribe, kulike.